Ukuaji na maendeleo ya teknolojia imefanya kuwa na urahisi zaidi wa kupata kazi mbalimbali ikiwemo muziki wetu. Ingawa kuna platform nyingi sana za kuuza muziki, lakini YouTube bado imekuwa ni fan base kubwa sana ya uuzaji wa nyimbo za wasanii wetu duniani. Hii imeenda mbali zaidi kutokana na kwamba YouTube size imekuwa ikilipa vizuri wasanii wetu, lakini wengi wakijivunia mapato wanayoyapata kutoka YouTube. Sasa leo Hatua TV tumekusogezea jirani zaidi ya ngoma kadhaa, zaidi ya nyimbo 12 kubwa ambazo kutoka Afrika wasanii ambao wana nyimbo zao zilizofikisha watazamaji zaidi ya milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Unajua sio mafanikio ya kitoto, milioni 100. Mtu akipata tu watazamaji 100,000 ni hatua kubwa sana ambayo huwa anaizungumzia. Sasa hapa tunazungumzia milioni 100. Nimekusogezea wasanii hao hapa na nyimbo zao zote. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili kujua ni nyimbo gani iliyoko juu. Je, msanii unayemkubali, msanii wako yupo kwenye hii listi? Nikusii tu ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele itakayokujia. Hapo utakuwa miongoni mwa orodha ya watu ambao wanapata kila video yetu inapopandishwa hewani. Anyway, kama nilivyosema, nimekukusanyia baadhi ya nyimbo siku ilivyotoka na watazamaji pamoja na jina la nyimbo na msanii aliyeandika. Sasa kwanza ni kutaarifu tu kwamba majina yote yatakayotajwa hapa ni ya wasanii kutoka Afrika, lakini pia nyimbo zote zitakazotajwa hapa ni za wasanii husika, na nyimbo zote nilizoziandaa zina watazamaji kuanzia milioni 100 na kuendelea katika mtandao wa YouTube. Sasa naanza na namba 10 ili ishuke mpaka namba 1, ni countdown. Nikizungumzia namba 10 inakamatwa na P Square kwa wimbo wao unaitwa Personally. Huu wimbo ulitoka June, yani tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2013. Hili ni kundi la Peter na Peter Okoye kutoka Nigeria ambao wimbo wao huo wa Personally unashika namba 10 kwa kuwa na watazamaji milioni 103, yani milioni 103 viewers katika mtandao wa YouTube. Namba 9 inakamatwa na Wizkid. Wizkid yeye ameingiza nyimbo mbili ndani ya mtandao huo. Moja ikiwa ni Come Closer ambayo amemshirikisha Drake iliyotoka Aprili 6, 2017, ambayo ilikuwa na watazamaji jumla ya milioni 104. Huyo ni Wizkid, nyimbo yake ya Come Closer akiwa amemshirikisha Drake ina watazamaji milioni 104 katika ukurasa wa YouTube. Lakini nashuka kwenye namba 8. Namba 8 inakamatwa na Rude Boy. Huyu bwana ni kutoka katika kundi lile lile la P Square mara baada ya kuanza kufanya peke yake kama solo artist. Rude Boy. Huyu bwana ni ndo Paul mwenyewe. Nyimbo yake ya Reason With Me iliyotoka tarehe 15 mwezi Aprili, yani mwezi wa 4 mwaka 2019 ndiyo inayoshikilia nafasi ya 8 ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 105 katika mtandao wa YouTube. Namba 7 inashikwa tena na Wizkid kupitia wimbo wake unaoitwa Joro ambao ulitoka Septemba 30 mwaka 2019 ambao una watazamaji jumla ya watazamaji milioni 126 na hii inashika nafasi ya 7. Kumbuka nafasi ya 9 pia ilishikwa na Wizkid mwenyewe katika wimbo wake unaitwa Come Closer akiwa na Drake ambao ilikuwa na watazamaji 104. Twende moja kwa moja katika nafasi ya 6. Ya sita inashikwa na Yemi Alade. Huyu ni mdada pia kutoka Nigeria. Nyimbo yake inaitwa John ambayo ilitoka March 3 mwaka 2014. Hii nyimbo ina jumla ya watazamaji milioni 132 na katika chat list ya Hatua TV tumeikarisha katika namba 6. Baada ya namba 6, namba 5 ni nani? Namba 5 anashika Innoss'B featuring Diamond Platnumz. Mtoto wa Kimanyema huyu kutoka Tandale. Katika ngoma inaitwa Yope Remix. Hii ilitoka tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2019. Yenyewe inashika namba 5 ikiwa na watazamaji jumla ya watazamaji milioni 155. Shout out kwa Diamond Platnumz, maana Yope Remix imekuja kuwa na jina kubwa zaidi, na hii twende mbele turudi nyuma ni miongoni mwa ngoma ambayo imekuja kumtambulisha zaidi Yope, bwana Innoss'B katika ulimwengu wa muziki duniani. Lakini inasemekana kwamba Innoss'B tayari ameshakuwa signed katika lebo ya Rayvanny inayoitwa Next Level Music, NLM. Anyway, after top 5 hizo sasa za juu na kusogezea kama ifuatavyo. Namba 4 inashikwa na Tekno Miles na wimbo wake unaitwa Pana. Huu wimbo ulitoka tarehe 22 mwezi Agasti, yani mwezi wa 8 mwaka 2016, ukiwa na jumla ya viewers milioni 156. Lakini namba 3 imeshikwa na Davido. Davido hapa anashika namba 3 akiwa na nyimbo mbili. Ya kwanza ni Fall ambayo ilitoka Juni 2 ikiwa na watazamaji milioni 207. Wakati nyingine ni nyimbo ya If iliyotoka tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2017 ikiwa na jumla ya watazamaji 130 milioni, yani milioni 130. Utaona mtu katoa ngoma ndani ya mwaka mmoja, lakini zote zimeingia kwenye chati kubwa kwa namna hii. Namba 2 inashikwa na Burna Boy, naye kaingiza nyimbo mbili. Huku nyimbo ya kwanza ikiwa ni On The Low ambayo ilitoka tarehe 16 Novemba, ni mwezi wa 11 mwaka 2018. Hii ina jumla ya watazamaji 208 milioni, milioni 208 katika ukurasa wa YouTube. Huku nyimbo yake nyingine ya pili ambayo imekaa katika hiyo listi ni Ye ambayo ilitoka tarehe 6 mwezi wa 8 pia mwaka 2018. Hii toka Agosti na watazamaji, jumla ya watazamaji katika ukurasa wa YouTube milioni 143. Wasanii nyimbo mbili katika chati hii, so kitu kidogo, na mtu ambaye amefanikiwa kuingiza nyimbo mbili katika chati hii ni Davido, Burna Boy na Wizkid, wote kutoka Nigeria. Lakini let us go to the first one, mtu ambaye ameongoza kwa viewers wengi ndani ya Afrika kwa sasa ni Master KG kupitia wimbo wake wa Jerusalema, ambao wimbo huu ulitoka Disemba 12 mwaka 2019 mpaka tunaenda mitamboni, una jumla ya watazamaji milioni 104. Utagundua ni mafanikio makubwa sana kwa Master KG, lakini shout out kubwa kwa Master KG. Twende mbele turudi nyuma. Wa Nigeria tunaona tayari wameshakuwa ni top list katika kuuza nyimbo zao kwa mtandao wa YouTube mpaka sasa. Kwa hesabu ndogo tu wa Nigeria tayari wako top. Watanzania tunakwama wapi? Tunatakiwa kuongeza support kwa wasanii wetu, lakini pia hizi beef zisizokuwa na maana tunatakiwa kuziacha. Tukatai, tupambane, tugombane ndani, lakini inapokuja katika suala la kimataifa we need to give a time for each other na kusapotiana. Asante kwa kufuatilia top list. Tuweke nani msanii ambaye unamuona kwenye listi ijayo baadaye hapo, ili nasi tujue. Kumbuka Hatua TV tuko tayari kujibu kila comment utakayoiachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki, maana Hatua TV we are with you everywhere.